Hiyo naye ilikuwa, unajua kuna kuzungumza tu, na siku nyingi bishara ilikuwa inaonyesha kwamba mimi kwa siku moja nakumbuka vizuri.
Alikuwa wapi?
Unajua mimi napenda watu Ahmed nakumbuka vizuri. Nishawahi kuzungumza hapa kuhusu mtimbuliko, mambo yanavyokwenda, lakini kwa mwisho wa siku watu wanaona kama labda unachozungumza kwamba wewe ni mwongo mwongo.
Yeah. Mm.
Tulisema siku nyingi kwamba bana kuna mambo yako sawa, ni mambo yako vurugu vurugu, watu wakaona huyu bana anazungumza sababu gani? Wakiona ile mtu kaposti kashika hivi mara Simba nguvu moya, yajua ile mtu ana huyu mnafiki tu. Mwisho wa siku ndo kama hayo.
Du.
Sababu nyewe nakwambia mwisho wa siku Ahmed, nimesikia hapa umesema kwamba sio kila mpangaji anayehama basi amegombana na mwenye nyumba, lakini sio katika nchi hii.
Mm. Eti sio katika nchi hii.
Sio katika nchi hii.
Asa unakuwa ushajenga pako, labda unaenda ku
Kaka, katika nchi hii 90% wanahama ni vurumai tu.
eh.
Yaani nakwambia, yani 90% wanahama ni vurumai.
Kwanza nikuulize, ndo lilokuleta hiyo?
Mimi sitaka nibaelezee.
Ah, basi sawa sawa.
90% ya wanahama ni vurumai tu, Ahmed Abdallah.
Okay.
Na siku zote unapokwenda sehemu Ahmed, ukiona yani ile sehemu unakwenda kuna watu. Mfano unaona kama Wasafi humu, Sports Arena ina watu wake.
Mm. Mm.
Kwa mgeni akija ili aishi vizuri kama kina Nasiri hawa na Hans, lazima kuna watu waende nao vizuri kidogo at least. Ushaifahamu vizuri eh? Sasa ukitaka wewe ujifanye wewe ndio kontawa au uje hapo uzibe ile mianya ya wale wenyeji, basi maisha yako hatakuwa na raha. Unakwenda sehemu unakuta watu kwamba wapo karibu na tajiri, watu wapo karibu na tajiri, na tajiri yeye mpira haufahamu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo wale anawaamini katika kila sekta.
Mm.
Jambo lolote lile, sio ukitaka bwana hapa pata mkakati tufanye hivi ili timu ipate mafanikio.
Ndio.
Oh. Bwana hapa kuna wamba kutoka Uganda kwa si mchezo. Oh.
Yeah.
Hoja zile.
Mm.
Alafu sasa tajiri anakuchukua na kwambia simama hapa. Afu unapokuja unapokuwa ni sababu ya kuharibu mikate ya watu. Watu bitee tena zisipatikane. Hauwezi kuwa na amani ndani ya hiyo nyumba.
Yo.
Yaani huwezi kuishi kwa amani.
Kwa hivyo yeye alikataa ule mrija ule.
Yaani yeye chofanya yeye ni ule mlija.
Mm.
Kwa sababu na tajiri ya kumweka tu kwa ni kama kurupuka. Bwana kaa hapa. Naona kama sielewelewi vile. Kwa hiyo sasa kuna mirija mingi ikawa yeye anaifukia fukia ile. Bwana sio nini, hapana kwanza. Sio inatokea hapa ya babu milioni 10 na hebu leteni maelezo, leteni risiti sasa mjanga na risiti.
Ah.
Eti mashine ya TRA mjanga anayo. Nataka mashine ya TRA. Eti mashine ya TRA huyu mbona mambo mengi. Kwa kuna sehemu nyingi akafukia fukia akafukia fukia. Kwa hiyo ikawa sasa watu ile, kwa kuna sehemu moja tu ndio ikawa ile imebaki ndio watu kidogo at least naye kwa hajajua jua ile. Ile sehemu ya ikifika mwisho wa madirisha.
Oh.
Ushajua dirisha dogo la kupungia upepo na dirisha kubwa la kuingiza hewa.
Ah, ndio, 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 ndio. Kuna la upungie upepo la kuingiza hewa.
La kuingiza hewa. Sasa hilo ndio ilikuwa kidogo ilikuwa inampa. Na alivyojua tuko na sasa akasasa sasa hivi tutaingia wote chama na Mogera. Mbona kama hii dirisha hili?
Ndio. Eh.
Ili kwa chama ya Mogera hii.
Ibni. Kwa kaondoka kabla sasa.
Hii chama ya Mogera ilikuwa dirisha hili dirisha mbona kwanza ile la kuingiza hewa na ile ya kupunga upepo.
Eh.
Chama ya Mogera ndio atakuwa na yesa too much sasa. Kila sehemu bibi tena wewe ndio watu mavumai vumai vumai.
Hapana.
Sasa kuna mtego mmoja wakamuingiza. Kuna mtee ulidumbukia.
Sasa sikiza nikwambie.
Sasa
Tuweke koma hapo kwenye mtee.
huo mtee ulidumbukia.
Tutarudi. Hapo hapo tutarudi hapo kwenye mtee.
Basi tuje au tuje.
Ah ah.